Kanisa. Mimi nilikuwa kama 2002 niliposhikwa na nani na mafua ambayo hayakati. Ina maana kila wakati yalikuwa yanatoka tu kila wakati. Yaani pengine hata kula nashindwa kula kwa sababu na utakuta mara chafya chafya kidogo mafua nani yanatoka. Basi nikaenda nani hospitali nikapima pale, hamna, ikashindikana. Nikawa sasa ninameza Piriton kila siku asubuhi, Piriton moja, jioni Piriton moja.
Kwa nini imeshindikana? Kwa nini hospitali ilishindikana?
Ina maana wakawa wanasema kwamba labda ni tatizo la nini, baadaye wakasema ni nani allergy. Basi nikapima pima pale ikashindikana.
Ikashindikana kukutibia. Wakasema wewe komaa nayo, itakayokupeleka huko huko.
Kwa hiyo ili sasa angalau sasa ni poze poze, nikameza Piriton moja asubuhi, nyingine jioni.
Unywe Piriton. Kwa hiyo
Kwa ina maana kila ambapo ninakuwa ni lazima niwe na Piriton mfukoni.
umekuwa sasa store ya Piriton.
Lazima. Basi
Hivi ile store ya madawa anahitaji
pharmacy.
Pharmacy.
Basi.
Umekuwa pharmacy ya Piriton. Bora mwenyewe alijijua. Ehe, twende.
Asante. Nimekaa sasa hivyo 2002, 2006 nikatoka kijijini nikamia nani mjini Kasulu. Nimefika Kasulu sasa pale nikawa sasa ninafuatia sasa Kabanga na nini, baadaye sasa nikapata nani rufaa ya kwenda Bugando Mwanza. Naona kwa nini kule Bugando Mwanza sasa wakasema ni nyama zimevimba puani humu na humu
Kwa hiyo umeanzia kijijini ulikozaliwa, ukaja Kasulu hospitali, Ukabanga hapo, ukatoka Kabanga ukahamia Mwanza,
jijini Kasulu, Kabanga, baada Bugando.
Bugando. Ehe.
Bugando sasa kule sasa nikapima, wakasema ni nyama zimevimba puani.
Nyama zimevimba puani.
Puani. Kwa hiyo sasa ina maana mafua hayaponi, ina maana muda wote yanakuja. Kwa hiyo hii sasa nilikuwa nimeza dawa asubuhi, nyingine jioni. Basi niliona hivyo hivyo rudi, baadaye wakasema sasa ngoja tukuishe dawa. Wakanipa dawa ni zaitwa Celestamine. Celestamine nilikuwa na meza asubuhi moja, jioni moja. Wakasema ikipungua kidogo utakuwa na meza moja kila siku. Kwa hiyo nikaenda ni hivyo, moja asubuhi, nyingine jioni. Baadaye nikabadilisha, nikaona meza moja kila siku. Baadaye nikauliza rafiki daktari, sasa hii dozi itaisha lini? Akasema hii dozi haitaisha, ni mpaka utakapo kufa.
Kufa
Nikasema sasa kuanzia sasa nani tembe moja ni shilingi 350 kwa Mwanza.
kwa Mwanza.
Kwa Mwanza. Kwa hiyo kila siku ni meze moja, ikizidi mbili.
Mbili.
Unaona?
Kwa hiyo 350 au 700.
Ina maana sasa, ina maana nilikuwa nimeenda Bugando tarehe 16 mwezi wa pili 2007.
Tarehe 16 mwezi wa pili 2007.
2007. Haya, kwa ina maana kwa mara ya mwisho nimeenda tarehe 17 mwezi wa 8 2010.
Mara mwisho tarehe 17 mwezi wa 8 2010.
Ikawa sasa na sasa kutoka kule sasa Kasulu kuja Morogoro sasa. Kwa hiyo nimefika huku 2011 mwezi wa kwanza. Basi nikaanza sasa kwenda hapa nani hospitali kubwa, ikashindikana, nikaenda kule Mazimbu ikashindikana, nikaenda nani rufaa, nikaenda nani da Muhimbili.
Muhimbili.
Muhimbili nikaenda Aga Khan pale. Aga Khan wakasema hapa sasa tena hamna shida, utapona sawa.
Aga Khan.
Wakanipa dawa za kupuliza puani na za kumeza. Nimefanya hivyo lakini ikashindikana kabisa. Basi wakasema sasa njoo Muhimbili. Nikaenda kuenda Muhimbili. Wakapima kipimo kimoja wakasema sawa. Sasa bwana kipimo kingine sasa hapa hakipo. Nenda hospitali kule nani kule Moroko kuna hospitali fulani hivi kwa kipimo. Nimeenda kwa kipimo kimoja nikapima 420,000.
Kipimo kimoja.
Kipimo kimoja. Kipimo kimoja tu, sio dawa. Kipimo. Baada ya hapo sasa nikasema sasa hizi dawa kila siku. Huko sasa hizo dawa ni shilingi 500 500 pisi moja.
Pisi moja.
Pisi moja. Hapa hazipo mpaka dawa.
Mpaka da.
Mpaka leo. Kwa hiyo kuanzia hapo nilikuwa naishi kwenye dawa mpaka Mpaka muda wa 2016 mwezi kama wa 11. Basi baada ya hapo sasa Mungu kama sasa kanani aliugua na nini, baadaye akapona kwa Yesu. Nikasema kama huyu mke wangu
Mke wako alipougua akaombewa akapona.
alipougua akapona kwa Yesu, akamponya.
Akapona, Bwana Yesu akamponya. Wewe ukawa bado una ile tatizo.
Nikafikiria nikasema kama huu ugonjwa huu Yesu ameuponya
Kwa mke wako.
wa mke wangu, nikasema na mimi nitapona.
Na ukasema hapa kumbe na mimi inawezekana.
Baadaye sasa polisi anaandika katika kanisa hapa, ibada ya kwanza ilikuwa tarehe 12 mwezi wa pili 2017. Kwa hiyo kama ibada ya kwanza, ya pili, kama ya tatu, nikachukua na zote za Bugando, sijui za Agakani, za Muhimbili, za hapa na Elisei zote na dawa zile nikazitia moto, nikazichoma.
Ukazichoma. Tatizo bado lipo.
Ndipo nikazichoma dawa nikaacha.
Ndio.
Nikakaa tu uzima, uzima, mimi ni mzima, Yesu alikuwa kwa ajili yangu, na nini, nikamaliza basi. 2019 walipokana na nani mlimani, nakumbuka 2019 kwenda kule mlimani, tukaomba kule usiku, nikasema sasa leo ugonjwa huu ni mwisho, ni mwisho.
Ni mwisho kwa jina la Yesu.
Tukaomba usiku, nikasema nani neno tupa leso, mshapona. Basi nikachukua kile kileso, nikakunja kunja, nikatupa kule kwa nguvu. Kuanzia leo ugonjwa umeisha kwa jina la Yesu.
Ukatupa leso.
Nikatupa leso.
Kumbe bado tu ulikuwa unanua dawa na unanua na leso.
Ndio. Nikatupa leso.
Ungekuwa unanua kampuni moja ungepata t-shirt ya zawadi ya watengeneza leso.
Nikatupa leso. Ina maana nikatupa leso usiku huo. Baadaye asubuhi alfajiri tukatoka mpaka nyumbani. Tumefika nyumbani pale akasema kijijini kuna msiba. Nikatoka kwenda kijijini bila leso.
Ukaenda kijijini bila leso.
Bila leso kutoka hapa nikafika nyumbani bila leso. Nikasema hapa nimepona.
Hey.
Unaona?
Makofi kwa Bwana Yesu kutoka hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hiyo
Akikwambia kijijini kwao usifikirie kijijini hapo Magadu au Kididimo, si wapi kule. Huyu kwao wapi, kwenu wapi?
Kasulu.
Kasulu. Kasulu iko wapi? Kasulu wasiyofikiria Mikese hapo. Ni Kigoma. Kwa hiyo kutoka hapa sasa mpaka Kigoma mjini. Alafu kwenda kutoka mjini unapita mjini. Unaenda tena Kasulu kijijini.
Kasulu.
Sasa anaenda bila leso.
Alafu kijijini. Alafu kijijini.
Anaenda kijijini bila leso kwa sababu ile mchezo wa kufanya wajua alikugeuza kandege fulani hivi. Kuna kandege nimepata picha kinaishi kwenye maji, unakuta kwenye mawe. Wanakula vyakula vidogo.
Basi sasa, basi nilipokuwa kijijini tukafanya tukamaliza. Ina maana kwa wanaoenda nani mlimani, ukienda mlimani, ina maana upande huu kuna kileso kinaning'inia nani kwenye nani kwenye mti upande huu.
Tutakachukua kamera, nimekaona hata juzi jana.
Kumbe sasa ilikuwa ni usiku, mimi nikajua nimerusha mbali kweli. Maana kwa nguvu nyingi sana. Kumbe kimwe kimti kimenasa.
Kimenasa pale kwenye mti.
Kama pale unavyoona pale sasa ile leso ni ya ibilisi ile. Ndio ipo pale. Ndio ushahidi.
Ajivutie yeye.
Ile ni ya ibilisi.
Ajipangusie yeye sasa.
Iko pale. Kwa hiyo mpaka sasa namshukuru Mungu niko vizuri. Ukimtegemea Mungu, Yesu analipa.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naona umetoa kabisa na ujumbe wako kwamba ukimtegemea Yesu analipa.
Analipa.
Ulikuwa na jambo jingine?
Yaani kwa sasa hivi tangu hiyo 2017 mpaka sasa sijui pano sijui wala dokta wala sijui nini. Tangu mwaka huo 2017 nimeokoka kweli, namshukuru Mungu. Yesu kwangu anatenda. Nikiuma tu kichwa napeleka mkono napona. Kwa hiyo mpaka sasa niko.
Amen, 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 amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Na tangu miaka inakufahamu kweli. Sasa hivi Bwana ametenda mambo ya ajabu.
Amen.
Utukufu kwa Bwana Yesu.
Amen.
Umebarikiwa sana na nimekupenda kwa jina la Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu, makofi.